Naomba mnisamee kidogo, nitasema ukweli na msijisikie vibaya. Waadventista wa Sabato wengi wanafiki. Mimi sijazaliwa humu ndani, ila nina miaka 24 ndani ya hili kanisa. Kama kuna watu wanajua kumuigizia Mungu kuliko wanaoigiza movie duniani ni sisi. Watu wengi especially wa Sabato wanaojua ukweli wasiouishi, ila wanaweza kuusema. Anaweza mtu akasimama kuhubiri nguruwe haliwi mpaka ukapenda. Anaweza mtu kuwa mwimbaji mkubwa sana mpaka ukapenda ukasema huyu Mungu akija ni mbinguni, lakini ni mzinzi. Leo tuna wahubiri mashuhuri wakubwa sana wazinzi. Leo tuna watu ndani ya kanisa wanafanya vitu vya ajabu sana na wana nafasi kubwa sana. Leo tuna Waadventista wa Sabato vijana tulionao, ngono imekuwa ni kitu cha kawaida, haoni hata kama ni shida. Ana uwezo wa kulala na binti Ijumaa usiku na Jumamosi wako kanisani. Na mmoja ni mwalimu wa kwaya, samahani mfano. Na anasimama mbele kuimbisha kwaya ya binti aliyelala naye. Alafu tunataka muujiza Mungu abadilishe maisha yetu. Ngoja nikwambie, hakuna kitu kinachotesa kama unafiki. Hivi unaonaje ukianza kuishi real? Hivi unafahamu kuishi maisha ya kiuaminifu ukiacha kwenda tu mbinguni, wewe mwenyewe unakuwa at peace. Umekusikia kuna mtu amehubiri alafu ukisikia hapo kuna mwingine ana mind. Kuna watu wanajifanya watakatifu, wanahubiri mahubiri haya ya mwisho wa dunia, ujue limemgusa. Kwa sababu kitu kilichozungumzwa ndio hisia za maisha yake yaliyo kinyume na nani? Sasa mimi niwaombe, hebu usiishi unafiki, anza kuenjoy kuishi real. Muishi Mungu. Utaanza kuona hata activities zako za kila, hata asubuhi ukiamka unaamka at peace. Lakini sisi leo tumekuwa watu tuna pretend mpaka mimi naogopa. We are good at pretending. Tunavaga sketi mpaka wapi? Mguu hauonekani. Lakini Mungu anatuona. Unafahamu kuna watu wa Ijumaa jioni wanafanya vitu vingi sana vya ajabu. Ndio waga tunafumua nywele Ijumaa jioni. Ijumaa kwa sababu Sabato imekaribia na ukiroho unakuwa unapanda juu siku ya Ijumaa. Sasa mimi nikuombe, maisha yako ya Ukristo hayapimwi na watu wanaokuzunguka. Yanapimwa na nani? Na Mungu hana sehemu. Usiishi uaminifu wako kwa hawa. Hawa ni kama wewe tu. Jivunie kuishi uaminifu kwa Mungu. Afu anza kumchallenge Mungu. Namaanisha nini? Anza kutengeneza mahusiano na Mungu bila kujali binadamu yoyote anayekuzunguka. Maana nilichojifunza, pindi utakapokuwa connected na Mungu, Mungu ndo anajenga heshima yako kwa watu. Lakini kuna watu leo wanaoigiza ambao ni pretender, wanataka kutengeneza heshima zao kwa watu. Akifika kanisani anaongea kiroho mpaka mke wake anajiuliza ni huyu kweli au ni mwingine, kwa sababu yuko hapo mbele ya pulpit. Utasikia watu wa Mungu, haleluya, Bwana asifiwe. Mwanamke anaangalia sema, wangejua huyu sio tu kenge, huyu ni mende mjusi. Na umesimama pale, mkeo akikuangalia anashindwa kukuelewa. Lakini angalia kitu kizuri, ukiwa mwaminifu kwa Mungu, hata mtu wako wa karibu anayekuzunguka anakuwa shuhuda wa maisha yako. Maana upretend unaishi real. Kwa hiyo mimi nikuombe, tunapokwenda na hii safari ya kujifunza wewe ni nani, usisahau thamani ya kujijua wewe ni nani. Haiko shule, haiko chuo, haipo kanisani. Nitakufundisha siku zijazo mbeleni. Hatuji kanisani kukutana na Mungu, tunakuja kanisani na Mungu. Maana Mungu hana eneo. Somo langu la kesho. Mungu yuko kila, sio kanisani, everywhere. Kwa hiyo tunakutegemea ulivyo kanisani, ndivyo ulivyo shuleni, ndivyo ulivyo chuoni, ndivyo ulivyo kazini, ndivyo ulivyo sokoni. Maana Mungu wako hana eneo, uaminifu wako hauna eneo, ila ni mtindo wa maisha ya kila siku.